Kwa siku nne hizi tumekuwa na ugeni kutoka Ireland na lengo kubwa ni kubadilishana ujuzi, lakini kujifunza baadhi ya vitu ambavyo hapa kwetu bado hatuvifanyi au tulikuwa tunavifanya kwa kiwango ambacho labda hatujafikia kiwango cha kimataifa. Kwa siku hizi nne tumeweza kujifunza vitu vikubwa viwili kabisa kwa upande wa watoto. Kwanza, kuna watoto ambao nyonga zao haziko ndani vizuri. Kwa mfano watoto ambao wana matatizo ya misuli kama wale ambao wana utindio wa ubongo. Wengi unakuta nyonga zao hazijakaa ndani vizuri. Kwa hiyo unatakiwa kwa kumsaidia uirudishe ndani ili aweze kutembea vizuri, lakini isije ikatoka tena. Kwa hiyo tunageuza mwelekeo wa nyonga kwa maana ya mfupa ule wa paja kwa juu, lakini vile vile tunaongezea ukubwa wa nyonga. Lakini tekniki nyingine tulijifunza ni kwa upande kwa watu ambao wana miguu bapa, flat feet. Wengi wao wanakuwa na miguu ambayo sawa, flat feet sio ugonjwa au tatizo kubwa endapo itakuwa flexible, lakini inapokuwa kwamba kuna muunganiko wa mifupa ya mguu basi huwa inaleta maumivu. Kwa hiyo leo tumeweza kujifunza jinsi ya kutenganisha mifupa hiyo ya mguu ambayo imeungana. Kwa hiyo kwa kweli hiki tumeona ni kitu kizuri, na huu ni mwelekeo wa kazi inaendelea. Asanteni sana.